Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahdatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, tukaendelea na darsa zetu ikiwa tumeanza kitabu cha Ad-Dhakhiratul Musharrafa fima yajibu ala almuslimi an ya'rifa wa ad'iyatul ahwali almukhtalifa, kilichotungwa na mwanachuoni wetu Fadilat al-Allama Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh. Jana tulianza tukasherehe Bismillahir Rahmanir Rahim japo kwa mukhtasari sana, na kwa kuwa ni mukhtasar hatutoingia katika kuelezea maani za Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa sababu tulieleza maani za bismillahi kwa kiasi ya uwezo tulipokuwa tukisoma kitabu cha Abi Shajaa, na alhamdulillah tukakimaliza. Kwa hiyo wale wanaohitajia maani za Bismillahir Rahmanir Rahim na ahkamu zake na kila linalofungamana na Bismillahir Rahmanir Rahim anaweza kurudia katika website yetu ama katika channel yetu ya YouTube, inshallah atapata. Leo tutasonga mbele. Mwenye kitabu asema kwamba arkanu dini thalathatun, alislamu walimanu walihsan. Nguzo za dini ni mambo matatu. Jambo la kwanza ni alislam, ni Uislamu. Jambo la pili ni aliman, ni imani, na jambo la tatu ni alihsan, nayo ni alihsan. Kabla hatujaeleza kuhusu maana ya Uislamu na kueleza maana ya imani na kueleza maana ya ihsan, kwanza tumeambiwa kwamba hizi tatu ndizo nguzo za dini. Ili tupate kufahamu kwamba uzito wa mambo haya ni uzito kiasi gani, ni lazima tuelewe kwamba ni nini maana ya nguzo. Ili vitu hivi viitwe kwamba ndizo nguzo za dini, lazima tuelewe maana ya nguzo, japo tulisherehe vile vile mara kadhaa katika darasa za nyuma, lakini kwa kuwa ni kitu ambacho kwamba ni cha mukhtasar, si ubaya kukitaja tena. Nguzo maana yake, wanazuoni wametueleza kwamba al-arkanu jam'u ruknin, waruknu lughatan janibu shay'i al-aqwa, waruknu istilahan huwa juz'un min al-mahiyati la tatahaqqaqu al-mahiyya illa bihi. Nguzo katika lugha ya Kiarabu ni janibu shay'i al-aqwa, manake ni kitu fulani ambacho kwamba kiko katika kitu ambacho kwamba kitu chenyewe kina nguvu. Maana yake ni kwamba ruknu ni kifungu katika kitu ambacho kwamba ni kizito, kina nguvu. Hiyo ni kwa upande wa lugha. Tukiangalia upande wa istilahi utakuta maana ni hiyo hiyo, lakini kumezidi vitu fulani ambavyo kwamba vinaingiza ndani zaidi maana ya rukni, ili ipate kutoa kila ambacho kwamba hakimo katika nguzo ya kiistilahi na iweze kuweka ndani kila ambacho kwamba kinahitajika ndani ya nguzo ya alistilah. Ndio wanazuoni wakatuambia kwamba almaana al-lughawi a'ammu min almaana ash-shar'i, maana ya kilugha huwa ni kubwa zaidi kuliko maana ya kisheria au maana ya kiistilahi. Kwa hiyo ukiangalia nguzo katika lugha utaona kwamba ni kifungu cha kitu ambacho kwamba kina nguvu. Kisha ukija katika upande wa istilahi utaambiwa kwamba arruknu istilahan huwa janibu shay'i juz'un min almahiya la tatahaqqaqu almahiya illa bihi. Juz'un min almahiya ay juz'un min shay'in, ni kifungu katika kitu. Nguzo maana yake katika istilahi ni kifungu katika kitu, la tatahaqqaqu almahiya illa bihi, kwa namna ambayo kila kitu hakiwezi kupatikaniwa mpaka kwa hicho kifungu. Ala sabili almithal, Nyumba hutengenezwa na nguzo nne ama kuta nne. Kwa hiyo kila ukuta katika nyumba ni kifungu cha nyumba ambacho kwamba ni kifungu kilichokuwa na nguvu kwa namna ambayo nyumba haiwezi kusimama mpaka upatikaniwe ukuta kama ule. Kwa hiyo kila ukuta mmoja katika nyumba, kuta zile nne ni muhimu katika ile nyumba ili nyumba iweze kusimama. Kwa hiyo tunaposema kwamba arkanu dini thalathatun, nguzo za dini ni tatu, ni kufahamisha kwamba kila nguzo moja ni muhimu katika dini kwa namna ambayo dini haiwezi kusimama mpaka kila moja katika hizi nguzo tatu zifanye nini? Zikamilike. Kwa hiyo ndio maana ya arkanu din. Arkanu dini thalathatun, nguzo za dini ni tatu. Hiyo ndio maana ya nguzo. Tayib, tumeambiwa kwamba ad-din, dini maana yake ni nini? Ni kalima ambacho kwamba tumezoea kukisema, ni kalima ambacho kwamba tumezoea kukisikia, pamoja na kwamba huwa twamaanisha maana fulani tunaposema dini, lakini wanazuoni wametueleza kwa uzuri zaidi ili tuweze kufahamu tunaposema neno la ad-din huwa twamaanisha nini. Wanasema kwamba ad-dinu lughatan huwa al-khudu' wa adh-dhull, dini katika lugha ni kunyenyekea na kujidhalilisha, na makusudio kujidhalilisha ni kujidhalilisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio tukaambiwa kwamba tajiduni inda almunkasirati qulubuhum min ajli, ukitaka kumpata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtafute kwa wale watu ambao kwamba wamevunja vunja nyoyo zao kwa ajili yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani ishara ya kwamba wale wanaomnyenyekea Mola Subhanahu wa Ta'ala wale ndio wenye Mwenyezi Mungu na wale ndio wako karibu na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo dini katika lugha ya Kiarabu ni kunyenyekea na kujidhalilisha. Ama dini katika mustalah wa Kiislamu huwa ma shara'ahu Allah Subhanahu wa Ta'ala ala nabiyihi Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Dini katika sheria au dini katika istilahi ni lile ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelisherehesha au Mwenyezi Mungu ameliweka kama kanun ama kama sheria kupitia kwa ulimi na kwa upande wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama. Hiyo ndiyo maana ya dini. Kwa hiyo yale ambayo kwamba amekuja nayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kama dini, au yale ambayo amekuja nayo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kama Uislamu, ili yapate kupatikaniwa, ili yapate kutimia, ni lazima yapatikaniwe mambo mangapi? Mambo matatu. Ndio tukaambiwa kwamba arkanu dini thalathatun, nguzo za dini ni tatu. Alislam, jambo la kwanza au nguzo ya kwanza katika dini ni alislam, ni mtu kuwa Muislamu au ni neno la Uislamu. Tayib, maana ya alislam, neno alislam la maanisha nini? Wanasema kwamba alislamu lughatan alistislam, Uislamu katika lugha ya Kiarabu ni kujisalimisha. Kwa hiyo tumekariri kwamba maana ya kilugha ni pana zaidi na ni kubwa zaidi kuliko maana ya kisheria ama kuliko maana ya kiistilah. Kwa hiyo ukiangalia kwamba alislamu huwa mutlaqul istislam, Uislamu ni kujisalimisha kivovote na jambo lolote. Kwa mfano, uko nyumbani kwa wazee wako, ikawa wazee wako wameweka amri fulani pale nyumbani lazima zipatikaniwe, wewe ukajisalimisha, manake vovote wanavyosema wazee wangu mimi nitafanya, isipokuwa kumuasi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Uko katika nchi ambayo kwamba ina kanuni yake na ina katiba yake, ukasema mimi vile nchi inavyosema na vile hukuma ama serikali inavyosema, mimi nimejisalimisha, nitafanya vile serikali inavyotaka. Wewe uko katika kampuni ama uko kazini na kuna sheria ambazo kwamba ziko pale kazini, ukasema mimi nimejiweka chini ya miguu ya sheria na kanuni na katiba za kampuni, vovote wanavyoamrisha mimi nitafanya. Hiyo ndiyo maana ya al-istislam, kujisalimisha kivovote. Lakini sasa hii ni kujisalimisha au ni al-islam ya kilugha. Hii ni kalima ambacho kwamba kinamaanisha al-islam, maana yake ni al-istislam katika lugha ya Kiarabu. Lakini sasa al-islam ash-shar'i ama al-islam al-istilahi tunaoitaka sisi, maana yake ni kwamba ni Al-istislam wal-inqiyad lil-ahkam ash-shar'iyya ni kujisalimisha na kujifungamanisha na kujilazimisha lilahkam ash-shar'iyya, na ahkam za kisheria ambazo kwamba amekuja nazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallama, ima ziwe ni za kivitendo ama ziwe ni za kiitikadi ama ziwe ni za kimaneno. Hiyo ndiyo maana ya al-Islam. Khulasatul qawl ni kwamba Uislamu katika sheria au Uislamu katika istilahi ya dini ni kujisalimisha na kujifungamanisha na yale ambayo amekuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallama, qawlan wa amalan wa i'tiqadan, kiqauli, kimaneno na kivitendo na kii'tiqad. Al-i'tiqad ni kuamini ndani ya moyo wako kwamba anna Allaha wahidun la sharika lahu, yani hana mshirika wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiye Ar-Razzaq, yeye ndiye Al-Khaliq, yeye ndiye Al-Muhyi, yeye ndiye Al-Mumit. Hiyo ndio i'tiqad ambalo ni somo la fungamana na ilmu ya tauhid. Na kivitendo ni kujifungamanisha na yale ambayo kwamba tumeamrishwa kuyafanya. Kwa mfano wa aqimus sala, kwa mfano kutiba alaikumus siyam, yale ambayo kwamba mmeamrishwa kuyafanya yote muyafanye. Unapokuwa umejisalimisha namna hiyo, wewe unaweza kuitwa umefanya jambo la al-Islam, maana yake umekuwa Muislamu. Kwa hiyo hiyo ni moja katika nguzo za dini ambazo kwamba ni tatu. Ya kwanza ni al-Islam. Na vile vile Uislamu una masharti yake ili uambiwe kwamba ni Muislamu, ili uambiwe kwamba wewe umeingia katika Uislamu, kuna masharti kadhaa ambayo kwamba tumetajiwa na wanazuoni wetu ili yapatikaniwe ndio uambiwe kwamba wewe ni Muislamu. Sayyidina Al-Habib Muhammad bin Salim bin Hafidh ambaye ni babake Al-Habib Umar mwenye kitabu tunachokisoma ameandika katika kitabu chake asema, shurutul islami bila ishtibahi aqlun bulughun adamul ikrahi wanutqu bishahadataini walwala wasadisu tartibu fa'lam wa'mala. Shurutul islami bila ishtibahi, masharti ya Uislamu. Aqlun, jambo la kwanza ni kuwa na akili. Mtu akiingia katika Uislamu ni yule ambaye atakuja akiwa sahi, akiwa mzima, akiwa na akili yake, bila ya kulazimishwa, bila ya kuwa yeye hajui analolisema. Kwa hiyo sharti ya kwanza mtu kuwa ameingia katika Uislamu na Uislamu wake umeswihi ni kuwa na akili. Bulughun, jambo la pili ni mtu kuwa baligh. Aqlun, bulughun, adamu likrahi, jambo la tatu ni mtu asilazimishwe. Ikiwa mtu si Muislamu kisha baadaye aje akwambie bwana, mimi nimekuja kuingia katika Uislamu, na huko macho kumng'arang'ara na huko pumzi juu kwa juu, bwana kwema, mbona umekuja namna hii? Ah bwana, kuna wale watu wamenifuata barabarani wameniambia leo usipokuwa Muislamu utakunyonga. Hapo utakuwa si Muislamu, kwa sababu amekuja katika Uislamu kwa ajili ya kuogopa ama kwa kuwa amelazimishwa. Kwa hiyo katika masharti ya Uislamu mtu kuswihi kuingia katika Uislamu ni awe hakulazimishwa, adamul ikrah. Wanutqu bishahadataini, jambo la nne ni kutamka shahada mbili. Walwala, alwala maana yake ni kuileta shahada ya pili kabla ya wakati mrefu haujapita baina ya shahada ya pili na shahada ya kwanza. Unaposema kwamba mimi nataka kuingia katika Uislamu, uje msikiti huu hapa useme kwamba haya, mimi nimeingia katika Uislamu inshallah, kwa hiyo nawashuhudilisha kwamba ashhadu an la ilaha illa Allah, halafu ndio hiyo uende zako. Kunani? Asema shahada ya pili naenda kuipiga alhuda kule. La, alwala ni kufuatanisha, yani kabla haujapita wakati ambao kwamba ni wakati mrefu baina ya shahada mbili. Aqlun, bulughun, adamu likrahi wanutqu bishahadataini walwala, wasadisu tartibu fa'lam wa'mala. Jambo la mwisho ni kuzipanga. Naam, at-tartibu ndio ya mwisho kuzipanga kama tulivyoelezea. Uanze na ashhadu an la ilaha illa Allah, kisha uje na ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Khulasatul qawl ni kwamba tulikuwa tukizungumzia nguzo ya kwanza katika nguzo za dini ambazo kwamba zimetajwa katika kitabu cha Dhakhiratul Musharrafa. Arkanu dini thalathatun, nguzo za dini ni tatu. Alislam, nguzo ya kwanza ni Uislamu, na leo tumesherehesha nguzo ya alislam kwa kiasi ya uwezo na kwa kiasi ya wakati. Inshallah darsa zitaendelea. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa anhum alayh, wafiqna Allahumma lilkhair wa inna alayh. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.